Na mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Alhamisi kukujulisha mengi zaidi kuhusu afya yako. Mimi ni Faith Ndeto na hii leo kwenye studio zetu ninaye mwanasaikolojia Alex Mavuti ambaye atatusaidia kuongea zaidi kuhusu afya ya akili, haswa tukiangazia kiwewe au trauma ambayo mtu anaweza kuwa nayo wakati ambapo amepitia wakati mgumu au matukio magumu maishani mwake. Kwa hivyo karibu sana uweze kuandamana nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Nitamkaribisha mwanasaikolojia aweze kujitambulisha zaidi. Karibu.
Asante sana Faith. Kwa majina ni Alex Mavuti, mimi ni mwanasaikolojia. Kwa sasa nafanya na shirika moja linaitwa Deaf Empowerment Kenya na pia nafanya na shirika la Msalaba Mwekundu ambalo ni Red Cross. Niko kwa inaitwa Red Cross Action Team ambayo tuna respond to disasters kwa sababu mimi na take the part of kudebrief na kucancel watu ambao wamekuwa kwa mambo ambayo yamekuwa magumu ama kukiwa na matukio ambayo ni magumu. Ndio.
Tukizungumzia matukio magumu ambayo ndio mazungumzo yetu siku ya leo, matukio magumu kwenye maisha yanaweza kuwa tofauti na mtu anaweza kutoa hisia tofauti kwa matukio.
Ndio.
Hebu tuelezee kama mwanasaikolojia, wakati ambapo matukio yamefanyika kwa maisha ya mtu, ni hisia gani mtu anaweza kuonyesha haswa kama tukio lilikuwa gumu sana kwake?
Nikianzia hapo kwa matukio ni kwamba watu ni tofauti. Kwa hivyo kila mtu ako na ile response yake ama kuna vile atakuwa na ile reaction kwa jambo ambalo limetendeka. Kwa hivyo hisia zinaweza kuwa tofauti kwa kila mtu, mtu tofauti. Anaweza kuwa mwanaume, utapata mwanaume kuna vile atakuwa na hisia tofauti na mtu ambaye ni mwanamke. Hiyo ni ile aspect ya gender ambayo iko na pia kwa community zetu vile ziko. Kwa hivyo matukio yakiwa magumu, tuseme jambo la kwanza kumekuwa na mvua mingi, tumekuwa na floods, alafu sikuwa natarajia, limetokea tu usiku nimelala tu nasikia tu maji yameingia kwa nyumba, kitanda kimeloa, kidogo kidogo nasikia mifugo amebebwa. Sasa nitaanza kupiga zile mahesabu, ni nini nitapoteza, ni nini nitarecover, watu wangu wako sawa. Kwa hivyo unapata katika huo wakati akili imekuwa na ule msongamano wa mawazo, sasa hujui utafanya vipi. Kwa hivyo hapo sasa inaweza sasa after hapo sasa inaweza changia mtu akuwe na hiyo hali ya kukuwa na trauma ambayo tunasema ni kiwewe. Ndio.
Umesema matukio magumu yanaweza kusababisha mtu aweze kuwa na kuhisi hisia ambazo ni tofauti kuliko vile alikuwa anahisi kitambo.
Ndio.
Kwa mfano, kumekuwa na matukio ambayo hakuwa anatarajia. Je, kiwewe kinatokea tu ule wakati ambapo mtu amekuwa na matukio ambayo hakuwa anatarajia?
Kiwewe kwanza nikiweza elezea ama kufafanua ni kwamba ni response tu ama ni ile, sijui tutahitaji response kwa Kiswahili, ni ile hali ya jambo limetendeka, sasa nitafanya nini? Nitatoa ile hisia gani ndio itachangia kama jibu kwa hili tukio ambalo limetendeka. Kwa hivyo wakati haya mambo yametendeka, unaweza kuwa jambo lilitendeka, linaweza kuwa limetendeka au kuwa unatarajia litendeke. Litakuwa ni jambo ambalo kwako si la kawaida, ni jambo ambalo hukutarajia litawahi tendeka. Kwa hivyo inamaanisha inaweza kuwa ni katika ile hali. Nikipeana mfano, kunaweza kuwa na ajali. Nipeane mfano mwingine, inaweza kuwa ni hali ya ile tuseme dhuluma ya kijinsia ama yenye tunaita gender based violence. Unapata kwa huo wakati kuna ile violence kidogo ambayo ni kidogo. Mimi kama nimekaa hapo kwa labda niko na uhusiano fulani, mimi kama mwanaume, kwa sababu pia wanaume wana experience dhuluma ya kijinsia ambayo ni gender based violence. Siku moja nimepigwa kidogo, nikavumilia nyingine. Kwa hivyo mambo yanasongamana, yanasongamana, alafu siku moja tendo linatendeka. Sikutarajia litatendeka. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni ile ni sudden ama ile imetendeka kwa haraka sana vile sikutarajia. Kwa hivyo hapo ndio tunaweza kusema mtu anaweza patwa na kiwewe. Angalia mambo kama ajali. Ajali hakuna mtu anajua, hata Waswahili walisema ajali ina kinga. Kwa hivyo unaweza kuwa tu unatembea hivi, ajali inatokea. Hapo sasa tunaweza pia kukua na ile hisia ambayo mtu atatoa kwa hili jambo ambalo limetokea ambalo ni gumu kwake kulielewa na pia kuweza kujua limetendeka kivipi. Ndio.
Labda tukisalia hapo kwa kusema kulielewa nini kimefanyika, kuna watu wengine ambao wanasema mimi siwezi kuwa na hisia zingine, labda matukio yakikuja mimi nina nguvu zaidi, naweza kustahimili hisia zangu zisiweze kupita kiwango fulani. Niulize, ni kila mtu ako kwenye hatari ya kukuwa na kiwewe au what, hiyo ambayo tunaita trauma, ama ni watu, kuna watu fulani ambao wako kwenye hatari ya kukuwa na kiwewe?
Hilo ni swali ambalo linanifurahisha kwa sababu kuna watu wanasemanga wao ni vyuma, hawana hisia kabisa.
Mhm.
Sasa ikifika hapa kitu moja najua ni kila binadamu ambaye yu hai anatembea lazima ako na zile hisia.
Mhm.
Kwa hivyo mtu yote anasema hana hizo hisia, anafanya kitu kwa kisaikolojia tunaita suppressing.
Mhm.
Unapata jambo limetendeka, kuna ile reaction ambayo anafaa kutoa kwa hili jambo. Na ndio sababu watu wengine wanakaa unapata sasa wamepatwa na depression kwa sababu hajawahi jifanya akue, ajihisi vulnerable kwa hii situation, ajihisi kuwa hili jambo limetendeka na hivi ndivyo nafaa kurespond kwa hili jambo.
Mhm.
Kwa hivyo ikifika ni kwa hisia, kila mtu ana hisia. Kwa ule mtu atasema yeye hasikii hii, atakuwa anafanya hiyo kitu inaitwa suppression, na ni ile hali ambayo pia inakujanga na kitu tunaita denial.
Mhm. Mhm.
Na denial ni jambo ambalo pia linashika mtu, linamsukuma nyuma na linamzuia kukosa kuendelea mbele kimawazo na pia vile alikuwa anafanya mambo mengine. Kwa hivyo kila mtu yeyote ambaye ana interact na watu, ambaye anafanya mambo, basi ako kwa ile risk ya kuweza kuwa na kiwewe.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Katika siku za hivi majuzi tumeweza kuona visa vya watu ambao wanajitoa uhai, visa vya watu ambao wanaua wapenzi wao, visa ambavyo kitambo havikuwa vinaripotiwa sana, na imewafanya watu waanze kufikiria kwamba afya ya akili ya watu wengi iko kwenye hatari. Unadhani jinsi ambavyo tumelelewa, ambavyo kwa sana hatuonyeshi hisia zetu sana, imechangia kwa watu wengi kufungia zile hisia? Inafika mahali ambapo maisha yakiwa magumu, wanaonyesha huo ugumu kwa labda kujitoa uhai ama kuumiza watu wengine. Unadhania jinsi ya kuzuia hisia imetufanya tufikie hapo?
Ndiyo, kuna ile jamii yetu vile imekuwa imetuweka, unapata kama mimi ni mwanaume naambiwa sifai kulia.
Mhm.
Mashida zangu ni zangu, sifai kuambia watu mashida zangu. Kwa hivyo nikikaa na shida zangu basi zitakuja zita ni overwhelm ama zitakuwa mingi kiwango siwezi, kwa kiwango ambacho siwezi sasa nikadhibiti.
Mhm.
Na nitajipata sasa niko na mawazo ya nasema sasa nitafanya nini?
Mhm.
Siwezi kabisa kabisa sasa, wacha tu nijitoe nimalize hii story kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo ikifika hapo ni kusema tunaweza kuwa tulilelewa pia. Kuna ikikuja kwa kiwewe, kuna kitu pia tunaita childhood trauma. Kuna vile mtu alilelewa, inaweza catch up na wewe. Kwa hivyo hizi hisia zinaweza changia. Vile tukianza nimesema kiwewe ni ile tu response kwa hisia ambayo inakuja juu, kuna matukio ambayo labda ni hayapendezi sana, ni magumu. Kwa hivyo hiyo ndo inachangia sana mtu kukua na kiwewe.
Mhm.
Kwa hivyo kiwewe inaweza pia kuchangia. Tusipokaa chini, tuangalie kwa nini hili jambo linatendeka na tuliaddress ama tuangalie vile tunaweza kuwa na hiyo coping mechanism yenye tutaadopt, basi tunaweza jipata sasa tumekuwa na ile msongamano wa mawazo ambayo ni stress.
Mhm.
Sasa stress nayo ukikosa kuiangalia pia inaweza bebana, ibebane, ibebane, ijae ifike ile kiwango sasa ni ya depression.
Mhm.
Sasa ukifika kwa depression ni kwa sababu mtu unasikia tulikuwa na yeye saizi, tunasikia amejitoa uhai. Kwa sababu huo wakati akili yako haikupi ule muda wa kusema hili jambo ni nzuri, haikupi ule muda wa kufanya ile kitu tunaita kufanya ile decision making ambayo ni mzuri. Kwa hivyo unapata ukienda kupanga mipango yako, wewe tu unajiona tu wewe haufai, lakini haufikirii kuna mambo mengine ambayo ya kijamii ungeweza kufanya.
Mhm.
Ulikuwa na dreams, ulikuwa na goals, kuna watu ambao utawacha na uchungu na mambo kama hayo.
Mhm.
Kwa hivyo inachangia sana ikifikia ni kiwewe. Kwa hivyo kiwewe, hiyo response ambayo nimesema, ambayo ni ile tu hisia kutokana na jambo ambalo ni ngumu, ambalo ni limetendeka kwa haraka sana bila kutarajia, basi tunafaa tujue vile tutalidhibiti na tuweze kukua na ile tunaita coping mechanism.
Mhm.
Ndio.
Ni matukio magani ambayo yanaweza kutukia kwa mtu yamsababishie yeye kufikia mahali ambapo hisia zake sio za kawaida au akuwe na hizo hisia ambazo tunaweza sasa ni kiwewe? Ni matukio magani yanaweza kuwa mazuri ama yote yanakuwa mabaya?
Tukianza mengi, na kwa vile watu wanajua, mtu akisikia trauma anasikia jambo tu mbaya.
Mhm.
Lakini trauma tukisema ni ile response. Inaweza kuwa tukio lilikuwa nzuri ama mbaya, ile tunasema positive ama negative. Lakini sasa hiyo hisia yenye sasa utafanya kuhusu ili tukio litachangia pakubwa sana.
Mhm.
Tukipeana mfano kama vile nimesema, kunaweza kuwa na ajali, kunaweza kuwa na hizi tunaita natural disasters, vitu kama mafuriko, kutakuwa na ukame pia, mambo ambayo hatukutarajia na labda hatuwezi Kuyadhibiti, basi utajipata sasa tuko na ile response ya kukua na kiwewe.
Mhm.
Nikipeana mfano ya mambo ambayo pia yanatendeka kwa jamii, kuna mtu ambaye amekuwa anaishi kwa familia na amekuwa kuna ile dhuluma ya kijinsia kwa Kiswahili rape yaitwaje kwa Kiswahili?
Mhm. Ubakaji.
Ubakaji.
Mhm.
Mtu amepitia ubakaji alafu yeye aliambiwa ukisema mimi nitakutoa, nitakuua mimi.
Mhm.
Kuna mambo mengine pia unapata uko kwa familia ambayo wewe ni mdogo, lakini vile uliishi ni kama ulikuwa unaishi na simba kwa boma moja.
Mhm.
Unapata vile unaendelea kukua mkubwa, basi inafikia mahali haya mambo yanakurudia kwa sababu haukuiaddress. Unaweza kuwa sasa unasikia watu wengine wakisema nilikuwa na trauma, nilifanyiwa hivi.
Mhm.
Kuna mtu mwingine alichapwa, ukaenda mahali ukafungiwa mahali, ni jambo ambalo hujazoea.
Mhm.
Unaimagine kama sasa hivi nitoke hapa alafu bahati mbaya tu nipate watu wanibebe wanifungie kwa chumba ambacho labda kina giza, kina wanyama.
Mhm. Mhm.
Nikitoka hapo kila wakati nikitembea ndakuwa ama ilo fikira likuja kwa akili, kuna lile jambo ama ile characteristic yenye nitatoa kuonyeshana kuwa niko na kiwewe.
Mhm.
Kwa hivyo nikiongelelea hivyo nasema kuwa kiwewe unaweza kuwa pia kuna jambo lingine nzuri lilikuwa mahali na sasa niko kwa hali tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unapata jambo lilikuwa nzuri ndio, lakini nikiweza kuangalia na ile hali niko, labda mambo yalipinduka na sikuwa natarajia.
Na huku unatarajia. Mhm.
Ndio sasa nasema nimefikiria jambo nzuri, lakini ile response nimetoa inakuwa ni ile negative.
Mhm. Mhm.
Unapata kuna vile sasa uelewi ni kwa nini niko hivyo, lakini ile tukio ambalo liko lilikuwa, tunasema lilikuwa nzuri, halikuwa mbaya sana.
Kama mwanasaikolojia, kwa sababu umesema wewe ni mwanasaikolojia, hebu tuelezee kidogo, kwa sababu umesema kwamba kila mtu anaweza kupatikana na matukio magumu ambayo yanaweza kumsababisha yeye atoe hisia ambazo pia yeye hakuwa anatarajia, zimshtue pia yeye na ifikie ile hali ambayo inahitaji hata apate usaidizi.
Ndio.
Hebu tuelezee kidogo kama mwanasaikolojia, akili zetu zinafanya kazi aje haswa kwa matukio ambayo ni magumu? Mhm.
So kwanza akili ya binadamu ni kama engine, kwa sababu lazima akili kila jambo, hata vile nasongesha mikono hivi, hiyo command ama hiyo kuambiwa kuongea, yote inatoka kwa akili. Wakati nimekuwa na kiwewe inamaanisha kuna mahali hiyo thought process ama huo msururu wa mawazo ndiposa niweze kufanya jambo, itakuwa limekuwa na barrier ama nitakuwa tuna blocks mahali unapata siwezi sasa kupitisha ile message vizuri. Kwa hivyo akili ikiwa hivyo utapata hata kama unafanya mambo yako vizuri. Sasa kama hivi, kama Faith vile umezoea wewe ni mtangazaji, ukikaa hapo wajihisi ni kama wapumua, ni jambo rahisi kwa sababu ndio kazi yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiwa na kiwewe utafika hapo alafu unashangaa, unaanza kuwa na wasiwasi, nitafanya nini?
Mhm.
Mwingine tu kazi yake hata si ngumu, labda yeye ni mtu wa kushikanisha mitambo hapa na kule. Akiwa na kiwewe itakuwa interrupted. Kwa hivyo kiwewe naweza sema ni inakuja kama a predisposing factor ama jambo ambalo linaweza kuchangia ukapatwa sasa na kitu kama msongamano wa mawazo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni jambo ambalo linaweza kuchangia ukapatwa na kitu kama PTSD, magonjwa mengine ya kiakili ama zile issues zenye ziko katika afya ya kiakili.
Mhm. Mhm.
Kiwewe si ugonjwa haswa tukiweza kusema tukiangalia kwa magonjwa ya kiakili.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Lakini inaweza kupelekea kusababisha magonjwa mengine iwapo haijadhibitiwa ama kutibiwa.
Ndio ukweli.
Utaweza aje kusema mtu ukimwona mtu unaweza ama ukikutana na mteja ambaye amekuja kukuona kama mwanasaikolojia, unapozungumza na yeye unaweza kumwambia labda kuna tukio ambalo lilitokea ambalo linampa uoga hivi sasa, ama inachukua muda kutambua kiwewe?
Ndio. Nitaanza na hapo ulianza nikimwona mtu.
Mhm.
Siwezi mwangalia mtu hivi alafu niseme huyu ako na kiwewe.
Mhm. Mhm.
Lakini ninapokaa na mtu na tumeongea na ananiambia mambo na vile anajihisi na vile amekuwa akifanya mambo, basi naweza kuangalia na nijue huyu labda ili jambo lilitendeka linampa kiwewe.
Mhm. Mhm.
Inakuja na hiyo hali ya trauma na ndiposa ako hivi na anafanya haya mambo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa kuangalia tu huwezi jua.
Mhm.
Lakini pia wewe kama mtu unaweza jiangalia na ujue mambo ambayo unafanya, uweze kusema ama uanze kukuwa na ile hofu ya kuwa waweza kuwa na kiwewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Wakati mwingine tunasema kwamba afya yetu ya akili sio muhimu sana. Kuna watu ambao hawachukulii afya yao ya akili kuwa muhimu. Kama mwanasaikolojia, unadhani afya ya akili ina umuhimu gani?
Afya ya akili ina umuhimu mkubwa sana.
Mhm.
Ni kama binadamu, ni kama gari kutembea bila engine, na nitatumia engine tena. Kwa sababu bila engine gari haiwezi songa. Akili ndiyo inachangia kazi yote mtu anafanya, kutoka kuongea, kuona, ile hisia zote zenye zinakuja, ukitaka kusikia kila jambo lolote linafanyika kwa huu mwili ambao tunaubeba, ni akili ambayo ni the command na control center kwa kila kitu. Kwa hivyo afya ya kiakili ni muhimu sana, na kama akili ya mtu haiko sawa, ama anajihisi hayuko ile tunasema 100%. Kwa hivyo utapata kuna mambo hayawezi kuyafanya vizuri. Kama kazini nikikuja nikiwa na msongamano wa mawazo kama stress, utakuja utaangalia useme na huyu hafanyi mambo hivi, lakini naona hii kazi ameniletea huu mwezi si mzuri. Ukikuja ufuatilie upate kuna tukio ambalo lilitendeka na limekuwa likiniathiri mimi. Ndio hapo utaweza niambia sasa itabidi umuone daktari ama nenda ufanyiwe counseling ndiposa uweze kujua kwa nini haya mambo yanatendeka. Kwa hivyo afya ya kiakili ni muhimu sana sana sana. Hauwezi kaa ama huwezi kuwa na jambo lolote kuzungumza bila kutaja afya ya kiakili. Kwa sababu gani? Kila wakati tunaenda mahali, unaweza kuwa pia asubuhi umeamka, ulitarajia kuvaa nguo za rangi tofauti, alafu hiyo nguo huipati. Hapo utapatwa na ka stress kadogo kwa sababu kuna jambo ulitaka kufanya na haliko. Sasa utaanza kuona sasa nitafanya nini? Alafu sasa bahati mbaya sasa upate umekosa ile nguo na umevaa nguo kutarajia ama kwa akili yako hukupangia kuvaa ukavaa. Kwa hivyo utakuwa tu unatembea, unajiuliza kweli nakaa vizuri? Watu wananiona aje? Ni nini inatendeka? Kwa hivyo unapata hayo ni mambo ambayo yatakuwa hapo. Kwa hivyo mtu akiweza kuelewa vile afya ya kiakili ni muhimu, basi ni kuamka naangalia nasema, ili sijapata hii nguo lakini nitavaa hii na siku itasonga mbele. Lakini ukikuwa bado una ile hofu unajiuliza nakaa vyema, watu wananiona vipi, basi utajipata umepatwa na hiyo stress ambayo itakuwa na mambo mengine yenye yata affect afya yako ya kiakili. Ndio.
Hatuwezi kuzuia mambo magumu kutokea, hatuwezi kuzuia matukio magumu, lakini tunaweza kuzuia jinsi tutakavyoyapokea.
Hatuwezi. Hatuwezi. Ndio.
Hebu tuelezee, mtu akikuja kwako akuambie nimekuwa nikifanya kazi lakini nahisi ni kama sina ile confidence ambayo nilikuwa nayo nikianza kazi, kidogo imeenda chini. Unamsaidia aje ili kuweza kujua ni hisia gani ambazo sio za kawaida ama jinsi ya kujua jinsi ya kutatua yale matatizo ambayo anaweza kuwa nayo lakini yeye bado hayajui?
Saikolojia ama tukikuja jambo kama hilo nitakuwa nafanya kitu inaitwa counseling. Hiyo ni mahojiano ya moja kwa moja. Kwa hivyo ni ile mtu akishaongea sana sana, haswa saikolojia, si ati sitakuja nitakwambia utafanya hivi. Lakini ule wakati unapoendelea kuniambia ama kunarrate ile story yako, ukiniambia vile matukio yamekuwa, saa zingine unaweza kuwa unaona milango zingine hapa kule. So kwa hivyo mi nitakusaidia uweze kukuwa na ile decision ambayo ni mzuri, ambayo itakusaidia wewe uweze kufanya mambo yako vizuri. Kwa hivyo kwa hiyo wakati ni kuangalia mambo mabaya, labda tunaangalia ile tunaita negative ya jambo ambalo unafanya na positive ya jambo ambalo unafanya. Alafu tunaenda tunaingilia mambo mengine mengine, tukiangalia mambo mazuri, mabaya, nini tunaweza fanya tuweze kurudi kwa ile hali ya kawaida. Kwa hivyo hilo tu ndo lile jambo linafanya ni ile, kwa sababu saa zingine ukiwa peke yako, uwezangi tu, huwezi jua ni nini imetendeka. Saa zingine unakaa unaanza kujilaumu we mwenyewe. Kwa hivyo unapata umekwama kwa ile tunasema the why. Unajiuliza mbona mimi, mbona ili litendeke. Lakini sasa ukiweza kuwa na mtu sasa utaanza kuenda kwa ile wakati utasonga kutoka kwa hiyo mbona uende kwa nitafanya nini, hili limetokea nitafanya nini. Hiyo kwa kizungu tutasema unatoka from the why to the what. Sasa unatoka kwa why ile kujilaumu, unaenda kwa the what ni solution. Ni nini nitafanya niweze kuwa better ama niweze kusonga mbele, nitoke kwa ili shimo ama yenye tunasema ni giza ambalo niko wakati huu. Ndio.
Na mtazamaji, hii leo kwenye Afya Bora tunazungumzia matukio magumu ambayo yanaweza kusababisha kitu ambacho kwa Kiswahili kinaitwa kiwewe, kwa lugha ya Kimombo ni trauma, ambayo inaweza kutokea haswa wakati ambao umepitia mambo magumu. Na tunajua kwenye maisha yetu sio kila kitu ambacho kinatokea kinakuwa ni kitu kizuri. Kuna wakati mwingine ambapo tunakutana na matukio ambayo ni magumu, yanatufanya tuulize maswali hatukuwa tunayatarajia, lakini tunapaswa kuendelea kuishi maisha yetu. Kwa hivyo mwanasaikolojia Alex hii leo anatusaidia zaidi kuweza kuelewa kuhusu hisia zetu na jinsi hisia zinaathiri kazi zetu za kila siku na maisha yetu. Mtazamaji, usiende mbali, tukirejea tutakuwa tunaendelea na haya mazungumzo kwa kina. Na mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Hii leo kwenye studio zetu tunafanya mazungumzo na mwanasaikolojia Alex Mavuti, na hii leo anatusaidia kuelewa zaidi kuhusu hisia zetu na matukio magumu ambayo tunaweza kupitia kwa maisha yetu, na jinsi hisia au matukio magumu yanaweza kutupelekea sisi kuwa na hisia ambazo sio za kawaida, almaarufu kiwewe au trauma kwa jina la Kiingereza. Kabla hatujaenda kwenye mapumziko, tulikuwa tunazungumzia jinsi unasaidia mtu ambaye amekuja kwako kama mwanasaikolojia kupata usaidizi.
Ndio.
Sasa nieleze ishara gani ambazo zinaweza fanya mtu kusema hapa nadhani nahitaji kuona mwanasaikolojia.
Afya ya kiakili ni kama mambo yote na ishara huwa zinazunguka, utapata hii ishara ama hii symptom ama sign itakuwa kwa mtu mmoja na itakuwa pia kwa diagnosis ya jambo lingine ambalo ni mental issue ya ambayo iko. Kwa sasa tukiongelelea kiwewe utapata ya kwanza ambayo pia watu wanaiona sana. Tukiongelelea kiwewe utapata mtu ana uoga ambao ni mwingi sana. Nikipeana mfano wa ajali, niweze pata ajali ya barabarani. Kila wakati nikiingia kwa gari nitakuwa na uoga sana. Kiasi kwamba nikikumbuka wakati wa mwisho nilikuwa kwa hilo gari na likapata ajali, liligongana na lingine. Kwa hivyo inamaanisha nikiweza kama mahali naona hilo gari mimi nikiwa hapo ukiniangalia kwa umakini, nikiona gari linakuja labda nafunga macho, najishikilia kwa kiti, kwa sababu niko na uoga sana na hofu kwamba hili jambo litatendeka tena, kwa sababu nimekuwa kwa hiyo situation ama nimekuwa kwa hiyo situation tena. Kwa hivyo naelewa ama nakumbuka kwa nini ama lili happen kivipi. Ya pili, naweza kuwa nilikuwa na mimi ni mchapakazi, alafu after tukio limetendeka mimi naanza kulala sana, siji kazini. Wakati mwingine unakuja ya kazi, tunafanya kazi na wewe Faith, unanisalimia na kuangalia tu na macho, ama nakwambia wewe usinisumbue. Salamu tu, hauna mambo mengi. Kwa hivyo unapata mtu akona ile tunaita temperament, una hasira, hasira ambayo haieleweki ni ya nini.
Ako na hasira ambayo haieleweki.
Ukimwangalia huoni ama ukiangalia hata kwa nini amekuambia hivyo, hakuna jambo ambalo linaweza sema ama kulithibitisha huyu nilimkasirisha. Jambo lingine liko ni mtu anaweza kuwa kama tukio kama vile tulisema ubakaji. Nikipitia ubakaji naweza kuwa saa zingine niko na ile kitu tunaita shame, naona haya. Ama saa zingine pia na feel guilty kwa sababu naona ni kama sifai kuwa hivi ama hili jambo ningelidhibiti lakini sikufanya vile labda niliambiwa. Hizo ni ishara pia au unaweza ziona kwa mtu ambaye pia anapitia hiyo. Na alafu kuna zile ishara zingine ambazo za unapata mtu akifanya mambo ama maongezi yake pia kuna vile anaweza taja mambo mengine.
Akizungumza tu kuna kitu anasema ambacho
Akizungumza anasema kitu, ndio. Alafu saa zingine unaweza kuwa tu tumekaa tu hapa kamlio ka sauti kidogo labda nigonge meza. Unaona mtu ameanza kuwa na wasiwasi, anashtuka.
Anashtuka.
Ndio ukiweza muuliza na mbona unashtuka, atakuja atakwambia, wacha sasa nikwambie. Wakati fulani na fulani hili jambo lilitendeka. Labda nilikuwa hapa, huyu akakuja hapa, hili likatendeka. Kwa hivyo kila wakati nikisikia hiyo sauti nadhani, kwa hivyo inamrudisha, ile tunaziita cues, inamrudisha nyuma kwa lile tukio ambalo lilikuwa ni la kuogopesha sana.
Lilo.
Ndio.
Na kwa sababu hatuwezi kufuta akili ya mtu, hatuwezi kuenda kwa wakati nyuma kwa mfano labda mtu alipata ajali na tayari anauoga kila wakati anaingia kwenye gari. Hatuwezi kama mwanasaikolojia, hauwezi kurudi nyuma kuweza kusema kwamba hii ajali haikutokea.
Ndio.
Tuna sasa hisia ambazo ako nazo ni za uoga, labda hataki kusafiri kwa muda mrefu. Utamsaidiaje huyu mtu ili kuendelea? Kwa sababu lazima mtu aingie kwenye gari, ni lazima twende kazini, ni lazima tuzungumze na watu wengine hata kama tuna hasira.
Ndio. Ndio.
Utatoa usaidizi gani kwa watu kama hao?
Gari tu ni mfano wa mambo ambayo tunaongelelea. Mambo ni mengi sana na binadamu tunapitia mambo mengi sana. Kwa hivyo jambo la kwanza ni hatuwezi futa, lakini tutajua ama tutajifunza jinsi ya kuishi na hilo tukio. Kwa sasa tunasema kama uko na situation fulani huwa tunasema, wazungu wanasema you face your fears. Lakini unajua huwezi tu face hivi kwa sababu ni ile journey ya kuheal ama ile kupona ambalo haitatendeka na wiki 2 ama wiki 3. Ni process. Lakini sasa ni wewe uangalie ile njia utatumia uweze kucope nayo ama uweze kuishi na hilo tukio. Kwa hivyo ni kuangalia, tukisema tunaanza polepole, kama ni gari, ukiingia kwa gari, unahakikisha dereva anaendesha gari kwa mwendo ambao si kasi. Kwa sababu gari ikiwa kwa mwendo wa kasi basi itakuwa wewe unaona wakati mwingine gari lilikuwa linaenda kasi likatendeka. Kwa hivyo utakuja uzoee, kama linaenda polepole utazoea, utazoea, ujue gari likienda polepole iko sawa, aongeze kidogo, aongeze kidogo, tukisonga na mbele. Kwa hivyo mtu yoyote ama wewe ambaye utaweza kuwa unaishi na mtu ambaye ako na kiwewe ama ako na shida yoyote ambayo imeweza kusemekana ni inahusikana na afya ya kiakili, basi umpe wakati aweze kufanya mambo kwa upole pole, ama sitasema usimharakishe, kwa sababu ni journey, ni process na lazima iko na ile stages yake.
Usimharakishe.
Kwa sababu saa zingine unapata nimekwama kwa ile tunaita denial stage, siamini kabisa. Tuseme kama leo niamke tu asubuhi alafu niambiwe kazi yako imeisha. Unajua nitaanza kujiuliza kivipi? Nilikuwa najua niko na contract ya miaka 5. Hata mwaka moja hujaisha, mimi ndio huyu hapa sina kazi. Nipate ajali, and God forbid nipoteze mkono. Nimeishi kuishi na mikono miwili, niko na mmoja. Unajua ita take time kabla niweze kukubali sasa niko na mkono mmoja, nitajifunza jinsi ya kufanya mambo yangu na huu mkono mmoja. Kwa hivyo ni process na tunafaa tujue, ukiona tu mtu amekuwa kwa hili tukio, unakuwa unamwonyesha ule upendo na kumuelewa, na unamguide pia na kumpa kama ni tips vile ataweza fanya aweze kuwa vyema na aweze kuishi tu ile maisha tu ya kawaida bila kukuwa na msongamano wa mawazo ama kujihisi yeye hafai kuwa. Ndio.
Lakini turejelee kidogo, ulisema kwamba kiwewe sio ugonjwa haswa, lakini ni ishara ambayo isipodhibitiwa inaweza kupelekea kusababisha magonjwa mengine ya kiakili.
Ndio. Ndio.
Umepeana mfano mzuri, umesema labda nimepoteza kazi na sikuwa natarajia, au nimepata ajali, nimepoteza mguu wangu au mkono na nafaa sasa kuanza kuishi tena bila sehemu moja ya mwili wangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo tayari imenipa kiwewe au uoga au trauma na nafaa kuanza kujifunza jinsi ya kuishi.
Ndio.
Kuna tiba yoyote? Umeeleza kwamba mazungumzo yanasaidia na kumpa mtu muda wa kuweza kujielewa na kutafuta njia za kuelewa hali yake na kuendelea kuishi.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kuna tiba nyingine ambayo inaweza tolewa ama tu ni mazungumzo ya moja kwa moja?
Hakuna kinga haswa ya hiyo, lakini wakati ambapo sasa kiwewe kimechangia na labda nimeingia nikapatwa na ugonjwa, nikaenda kwa daktari ambaye labda psychiatrist akanidiagnose niko na ugonjwa wa kiakili. Sasa hapo kuna madawa ambayo yanaweza saidia mtu aweze kudhibiti hisia zake. Upate kama jambo limetendeka ni ngumu sana, anaweza kuwa anayatumia hayo madawa, aweze pia kumsaidia ku regulate hiyo thought process yake. Kwa hivyo kuna ile aspect kwa saikolojia, kuna ambayo ni talk therapy, ambayo ni kuongea maongezi, unapata sasa ni kwenda tu through the journey na kuangalia vile mambo yanatendeka. Halafu pia kuna ile ingine sasa ya medication ambayo sasa inafanywa na psychiatrist. Wanaweza enda wakakuangalia, wakakudiagnose na unawekwa kwa madawa ambayo yatakusaidia uweze kukua kwa hali mzuri na uweze pia kudhibiti hisia ambazo unazo.
Ndio.
Ulitaja kwamba unafanya kazi kwenye jamii, unafanya na mashirika tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwenye kazi yako umeweza kukutana na visa gani ambavyo hazijafikia kile kiwango cha kupewa madawa, lakini kiko hichi kiwango cha labda mtu anahitaji kudhibiti, kuelewa hali yake? Watu wako na uhuru wa kuzungumza na kusema mimi nilipitia jambo hili, ama kwa sana kwenye kazi yako watu hawataki sana kuja waseme mimi nilipitia kwenye hali hii na hivi ndo nahisi?
Kwa leo niko na furaha sana. Miaka mbili tatu, mambo ya kisaikolojia watu walikuwa wanasema mambo hayatendeki. Kuna jambo ambalo lilitendeka, hakuna mtu alitarajia, COVID-19. COVID-19 imesababisha watu kuona kuwa afya ya kiakili ni muhimu sana, kwa sababu matukio mengi yalitokea huo wakati. Na katika hii kazi, haswa hata wakati wa COVID-19 nimekuwa na watu ambao tumeongea sana, watu ambao wamekuwa kwa situations ngumu, tukiangalia pia ajali, mtu ambaye alikuwa tu vyema amepoteza jicho, lazima sasa kuna hiyo traumatic, tunasema hiyo ni traumatic event, ni jambo ambalo limechangia na the result si haipendezi, matukio yake hapendezi kabisa, na si rahisi kuambia tu mtu mimi naelewa, kwa sababu hauko kwa huo mwili wake, haujakuwa wewe uko involved kwa hilo tukio. Kwa hivyo ningesema kutoka COVID-19 watu wamekuwa wakija wakiongea, mtu akikuwa tu na shida kidogo anaona anaenda kuongea, anajielezea, alafu tunaongea tu hivi na kule, unampea ile ni kama anamulikia, kwa giza namulikia, namuonyesha mahali anaenda, ndiposa aweze kuona how to make the right decisions. Kwa sasa hata mahali niko placed, kwa sababu kwa sasa na deal sana sana na wanarika ama youth, na hiyo tu haijani limit, kwa sababu nikideal na wao kuna pia watu wengine ambao wamepita the age of youth ambao wanakuja na tunaweza tu kuongea. Kazi mimi nayo kusikiza mtu namsikiza na nitamsaidia vizuri aweze kuongea, nimpe ile environment ambayo ni friendly, I feel free. Kama mwanasaikolojia tunakuwa na zile ethics tuko nazo. Leo Faith ukija kwangu alafu tuzungumze, chochote ambacho tumezungumza mimi nawe hakifai kumwendea mtu mwingine bila idhinisho kutoka kwako. Labda sasa umeamua nilikuwa niko na hiyo kiwewe ama nilikuwa nafanya mambo kwa sababu kiwewe kilichangia nikakuwa na depression. Alafu tukakuja tukakuwa tukiongea na wewe, unasema sasa nadhani nataka kuambia watu wengine my journey ndio waweze kufanya nini?
Kusaidika.
Kuona kusaidika na wajua wanaweza pata usaidizi. Hapo ndio sasa naweza kuuliza na uko sure, kwa sababu unajua huku nje ukiangalia hata mitandaoni utasema shida yako, mtu atakutengezea kameme. Utasema shida yako, mtu atakwambia mambo mengi sana. Unajua, nitakuuliza uko tayari kukabiliana na mambo ambayo yanaweza tokea? Tunaangalia ni nini kitatendeka haswa kwa hii jamii yetu. Watu watasema nini kukuhusu? Wakisema mambo ambayo hayapendezi, utakuwa sawa nayo? Ama wakishasema sasa tutarudi tena, tuanze tena kuwafanya ile counseling, tuanze tena kurudi tukue sawa. Hayo ni mambo ambayo tunaweza fanya. Kwa hivyo watu wameanza kuongea na haswa pia nimeona pia wanaume wanajitokeza sana sana sana, kwa sababu wanaume wameishi kusema wao ni mawe. Hisia zao ni zao. We ni mwanaume unasema, hata wameimba kwa wimbo wakasema mwanaume ni kuteseka na kuvumilia. Inauma lakini itabidi tumezoea.
Tunazoea.
So tumetoka huo wakati, saizi kila mtu ana hisia, ukuwe wa jinsia gani, wewe una hisia na ni vizuri, it's okay not to be okay. Ni vizuri ku accept that mambo yanatendeka na sisi kama binadamu kuna vitu ambazo hatutarajii zitatendeka na zitatendeka tu, ila zikitendeka, mambo yakitendeka, ni nini unafaa kufanya ndiposa uweze kuwa on the right state of mind. Yes.
Naam, asante sana Alex, umesema mambo mazuri sana kwamba mambo yakitendeka, na kwa kweli mambo yatatendeka, hatuwezi kuzuia matukio, hatuwezi kujua yatatukia lini, lakini jinsi tunavyoyachukua na hisia ambazo tutazipa, hapo tunaweza kudhibiti na tunaweza kujifunza njia za kuishi maisha bila ya kuathiri afya yetu ya akili.
Ndio. Ndio.
Kabla tujamalizia Alex, una jambo la mwisho la kuelezea mtazamaji kuhusu afya yao na labda jinsi ya kudhibiti mambo magumu yakitokea kwenye maisha yao?
Ndio, siwezi kosa jambo la kumwambia mtazamaji. Jambo la kwanza ni uweke kwa akili yako na kila siku unapoamka asubuhi jua afya yako ya kiakili ni namba moja. Ukiamka tu asubuhi hivi na hauko sawa, upstairs yenye tunasema Hata wewe ukienda kwa kazi utakuwa haufanyi kazi vizuri kama vile unafaa kufanya. Kwa hivyo kuna watu wanaamka asubuhi kwenda kufanya mazoezi.
Mhm.
Hivyo hivyo tu akili yako inafaa kuwa kwa hiyo state ya kukua na afya.
Mhm.
Nitasema akili ikuwe na afya, ikuwe inaweza fanya kazi kwa hali ya kawaida. Kwa hivyo wewe kama mtazamaji na pia ukipata huu ujumbe ni vizuri uweze kumwambia mwenzako na tuweze kuonyesha watu ile hali ya kuwapenda.
Mhm.
Wenye tunatumia mitandao, tafadhali, kuna mambo ambayo tunasema, tunaambia watu, kuna kitu tunaita trolling na bullying.
Mhm.
Tunafaa tuangalie haya mambo. Ujiulize ikifika kwako na mtu aseme mambo kama haya. Kila wakati umeshika simu yako, umeingia kwa keyboard na unataka kuandikia, kuambia mtu kitu.
Mhm.
Mujiulize kwa akili yako, wewe ukiambiwa hivi utahisi vipi?
Mhm.
Esteem yako itakuwa vipi? Kwa hivyo hii inamaanisha kuna trauma. Trauma tumesema ni response. Ukianza kufanya mambo ambayo yatanirudisha nyuma mimi kama binadamu, ama kuna matukio yalitokea, kuna mambo utaniambia yatakuwa kama cues, yanaweza nikumbusha tukio lilitendeka mapema ambalo halikupendeza, basi litaanza kunipea ile hali ya msongamano wa akili ambayo ni stress.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni sisi tupendane na tuelewane na tujue sisi kama binadamu tuna hisia.
Mhm.
Wakati unajihisi uko kwa shida, usikae peke yako, ongea.
Mhm.
Hata wazungu walisema a problem shared is half solved.
Mhm. Mhm.
Lakini pia naambianga watu huku nje pia, usiongeleshe tu kila mtu.
Mhm.
Tafuta mtu ambaye, kwa sababu tuna shida kama binadamu, tafuta mtu ambaye una hakika wenye tunaita confident.
Kweli?
Mtu ambaye unajua huyu mtu anaweza akaeka kama ni jambo hutaki lisemwe, anaweza kuwekea siri, anaweza kuwa mzuri na hata kujudge.
Mhm. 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 Mhm.
Huyo mtafute, na ndio kwa sababu unapata sisi kama psychologist tuko kusaidia hilo, na haimaanishi sisi peke yetu ndio tunaweza kusaidia. Kuna marafiki wengine ambao wanaweza kusimama na wewe na wanaweza kukuguide ukiwa kwa jambo ngumu ama tukio ambalo lilitendeka na haukulielewa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi nitaambia tu mtazamaji na watu wote ambao wametuangalia leo ama kutusikiza, basi ni vyema tuitikie na tujue kuwa akili zetu, nitatumia tena kama engine ya gari, zinahitaji pia service wakati mwingine.
Mhm.
Ukisikia umekuwa na hali ngumu sana, tafuta wakati, enda jiangalie, ongea, uone kama uko na shida mahali ya pale, alafu utarudi tena kwa ile hali yako ya kawaida.
Mm.
Asante.
Nilikuwa nasema tunamalizia, lakini swali la mwisho kabla hatujafunga.
Ndio.
Kuna watu ambao wanaweza kuwa hawana uhuru sana kuja kuketi na mwanasaikolojia ili waweze kuzungumza. Kuna njia zingine za kuweza kupata usaidizi wa kuzungumza bila kuketi na mwanasaikolojia? Labda wanahisi labda kuketi mwanasaikolojia itakuwa itamgharimu pesa au hawahisi wana ule uhuru wa kuzungumza na mwanasaikolojia. Kuna njia zingine za kuweza kupata usaidizi?
Yeah, kuna njia zingine. Sasa hivi teknolojia imesonga mbele, utapata kuna mitandao ambayo inaoffer hiyo counseling for free online.
Mhm.
Kwa hivyo unaweza enda tu mahali, udownload application, alafu utampata mwanasaikolojia huyo, utamwambia shida zako, atakuongelesha hapo na hapo.
Mhm.
Hiyo ni kwa njia ya text.
Mhm.
Ukiangalia kuna, kama nimesema pia nafanya na shirika la Msalaba Mwekundu, kuna namba 1199.
Mhm.
Ukipiga hiyo namba, hautaulizwa maswali mengi, lakini unaweza saidika bila kutumia pesa yoyote.
Mhm.
Kwa hivyo, na pia kuna mashirika mengine ambayo pia utapata wako na hiyo component ya kuoffer psychosocial support yenye tunaita ni hiyo counseling na kukusaidia kama uko kwa mambo magumu bila kucharge pesa yoyote.
Mhm.
Na kwa ukweli, kureceive hizi services zinakuja na pesa.
Mhm.
Saa zingine unapata mtu hana hiyo pesa. Saa zingine pia kuna kama mahali mimi nafanya kazi, mimi nafanya for the people wenye hawana pesa kabisa nawafanyia counseling na siwalipishi kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hao wanarika wote, kwa sababu mwanarika ako shule, labda ako hapa University ya Machakos, amekuja kwako alikuwa tu na shida zinamsumbua sumbua.
Mhm. Mhm.
Sitaanza kumwambia basi mimi per session nitakufanyia hii, nitamwambia tu tutakaa vizuri, tutaongea na tutaenda na yeye kwa hiyo safari.
Mhm. Mhm.
Yeah. Kwa hivyo pia naweza waambia wanasaikolojia wengine pia, kama tunaweza saidia mtu na tunaona hajiwezi, tunaweza sema tuna give back to the community, na juu tunasema kama siko sawa pia wewe utakuwa sawa.
Mm.
Kwa sababu kama siko sawa leo, naweza kuchangia ama naweza fanya jambo ambalo litafanya mtu mwingine asiwe sawa, na hilo jambo litakuja litakuathiri pia wewe.
Mhm.
Kwa hivyo tuone tuishi kwa jamii ambayo tunasaidiana na tuhakikishe kuwa mambo yote yako sawa.
Mm.
Na pia ukiangalia kwa hospitali zile ziko za serikali, kuna kuwa na youth centers na pia kuna hizi hospitali ambazo zinafanya mambo ya kiakili.
Mhm. Mhm.
Utapata ukienda huko for services haina Haina malipo sana, lakini sijui ni kwa nini watu wanaogopa kwenda kwa hospitali kupata hizi services.
Malipo.
Lakini hizo ni mifano, hiyo ni mifano ya zile vitu ambazo ama mahali unaweza enda kupata usaidizi ukitaka kuwa ukiwa na maswali yote ya kiakili ama ukijihisi uko na shida, umekwama mahali wataka mtu wa kumwongelesha. Ndio.
Naam, asante sana Alex kwa kutenga muda wako na kwa kutupa mawaidha ya leo.
Asante. Ndio.
Tumekuwa naye kwenye studio zetu mwanasaikolojia Alex Mavuti ambaye ametusaidia kutathmini zaidi au kuelewa jinsi hisia zetu zinaweza kusababisha kuwa na kiwewe baada ya kupitia matukio magumu. Lakini pia alipokuwa anaanza alisema kwamba kiwewe pia kinaweza kutokea baada ya matukio ambayo sio magumu lakini haukuwa unayatarajia. Kwa hivyo mtazamaji, ametuhimiza kuweza kuzingatia afya yetu ya kiakili na kuzingatia haswa matukio na jinsi hisia zetu zinaathiri maisha yetu ya kila siku. Mtazamaji, na kuacha na neno hili kwamba kwa Kiingereza wanasema kwamba it's okay not to be okay. Yaani kuna wakati ambao unaweza kuwa hujihisi vyema, lakini ni sawa tu kama hujihisi vyema, kwa sababu kila siku kuna changamoto za kila siku na matukio mengi hatuwezi kuyadhibiti, lakini tunaweza kudhibiti jinsi hisia zetu zinaathiri maisha yetu ya kila siku. Mtazamaji, kipindi kimekuwa Afya Bora kwa Jamii na umekuwa na mimi Faith Ndeto. Usiende mbali. Zablon Macharia atakuwa anarejea na kipindi au taarifa zetu za Undugu Matukio, na kutakia wewe usiku mwema.